Sema usiue, anakataza au anaruhusu?
Takbir. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya. Swali nyepesi na aya nyepesi 20:11 13 Kutoka, usiue. Mwalimu ameuliza usiue. Mungu anakubali au anakataza? Kwako mwenyekiti mwenza.
Bila kupoteza wakati na bila kupindapinda, namnyanyua sasa kwenu mhadhiri alete hoja, ajibu hoja ambazo zimeulizwa. Karibu mhadhiri.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maswali mazuri na kwa sababu tayari yameshajibiwa. Ustaz Mazinge amesema kwamba wapi katika aya kwa mujibu wa swali lake la kwanza kwamba Qur'ani 19:33 wapi Yesu amesema kwamba atakufa? Au nimekosea? Hebu rudia, samahani, mtunzie muda.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sijauliza swali hilo. Mimi nilikuja kuvunja hoja za yule kuitumia Qur'ani kwamba imesema kafa. Mimi nimeuliza swali hapa Kutoka 20:13. Swali dogo tu, wala alichukui dakika 4. Nimeuliza hivi, Mungu anasema usiue. Swali nikauliza, Mungu aliyetuumba Waislamu akatuumba Wasabato anasema tusiue. Swali, anaruhusu au anakataza?
Bila shaka swali limeeleweka, lakini ninapokwenda kukulijibu hilo swali muda wangu bila shaka ulilindwa, si ndio? Kwa mujibu wa kuweka sawa sasa, kabla ya kujibu swali ile 19:33 kwa mujibu wa Uislamu kwamba Yesu alizaliwa akiwa mchanga, aliongea, si ndio? Akasema kwamba nitakufa. Sasa wapi katika ukubwa wake, alo, akiwa mtu mzima, aya inasema kwamba Yesu hakufa? Haipo. Kama ipo leta hapa, nitasilimu na nitaitwa Ibn Saidi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alizungumza kwenye utoto wake. Lakini kwa swali ambalo ameliuliza hapa kwamba wapi nani Kutoka 20:13 usiue, wapi Mungu anasema uue?
Sijauliza hivyo. Sijauliza hivyo. Kama unakosea kujibu.
Wapi Mungu anaruhusu tuue? Uue.
Sijauliza.
Wapi?
Mwenyekiti wake chukua mfundishe swali.
Ameuliza.
Sio kazi yako. Kazi ya mwenyekiti.
Asante, asante. Upande wa hoja, tulieni, mambo yataenda vizuri, tunaliweka sawa. Swali liliulizwa na nyote ni mashahidi, Kutoka 20:13 usiue. Sasa aliuliza hapa Biblia imeruhusu au haijaruhusu?
Sijauliza hiyo.
Sasa si ndio hiyo hiyo ime. Haya, weka vizuri, weka vizuri.
Jamani, tuwe makini ninapouliza maswali. Tena mimi siulizi maswali magumu. Swali nilouliza hata mtoto mdogo anajibu. Nimeuliza hivi, Biblia yenu mnaisoma kanisani na Wasabato mnaitumia. Yaani ukitoka hiyo kwenye 13 ukienda chini inasema itukuze siku ya Sabato, itukuze. Swali nimeuliza, Mungu anasema kwenye Biblia Kutoka 20:13 usiue. Swali nikauliza, aya hii Mungu aliposema usiue, anakataza au anaruhusu?
Asante mwalimu. Swali limeulizwa kwamba Mungu anakataza au anaruhusu usiue, si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Mungu anakataza au anaruhusu?
Yaani mnajua nyinyi msiwe mnajidatisha hapa, usishike kama kujibu swali, rudisha maiki kwa mwenyekiti, mwambie hili swali sijalielewa. Kutoka 20:13 Mungu wa kwenye Biblia anasema usiue. Swali nauliza, Mungu aliposema usiue, ameruhusu kuua au amekataza kuua?
Bila shaka swali ni lile lile na hata majibu ni yale yale. SHEIKH MAZINGE, unakula muda wa watu tu ndugu yangu. Sasa mwalimu, Mungu anakataza usiue au kuua. Sasa kwa mujibu wa swali hili tuiulize Qur'ani, Mungu anasema nini humo katika ile sura ya 3 145? Mwalimu tupe sura ya 3 145, tupe tuisikie, kwa sababu andiko linajibiwa kwa andiko, sio andiko linajibiwa kwa story. Mwalimu tupe.
Inasema, na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili iliyowekwa
Ehe. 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 Aha, kumbe kufa au kutokufa ni kwa amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anaruhusu au anafanyaje? Anakataza. Kweli uongo? Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jibu limeshajibiwa na liko wazi.
Amen.
Na kwa maana hiyo sasa, dakika zangu bado zipo, niendelee kwenda vizuri, niweke sawa. Kwa nini Qur'ani na Biblia vinakiri kwamba Yesu alikufa na ni kiini cha ukombozi? 47:18 mwalimu. Qur'ani mwalimu 47:18 mwalimu, tupe
47:18 Qur'ani.
tupe
47:18 Qur'ani inasema
chap chap ili nimwelekeze kwa nini maana ya kafara ya Yesu kufa msalabani na imesisitizwa vizuri katika vitabu inamaanisha nini. Twende mwalimu. Ehe,
47:18,
muda mwalimu, nenda.
nimefika hapo. Na wale wanaokubali kuongoka 18, kwani mnangojea jingine ila kiama kiwajie kwa ghafla?
47:18 mwalimu. Ehe, ndio. Ehe,
Basi alama zake hicho kiama zimekwisha kuja.
ehe, ndio.
Kutawafaa wapi kukumbuka?
Anasema mnangoja nini kwamba kiama kiwaijie? Kwani alama zake hicho kiama kimeshakuja. Yaani alama ya kiama ni ipi ambayo ikifika tutajua kwamba kiama kimefika? Dalili yake kuu ni ipi? 23:16 na 17. 23:16 17 ituonyeshe dalili, alama kuu ya kiama. Kwa nini kiama kipo na kipo kwa sababu gani? 23:15 16. Chap chap. Ehe, ndio.
Inasema kisha hakika ninyi baada ya hayo ni wenye kufa, kisha hakika ninyi siku ya kiyama mtafufuliwa.
Ehe, kumbe alama kubwa ni kifo na ufufuo.
Ni ufufuo.
Kumbe inathibitika kwamba ili mtu atambue kwamba kiama kipo, ajue kwamba kifo na nani na ufufuo. Nani anayetuthibitishia kwamba ni alama ya kiama? 43:61, ambaye huyu ni kifo na ufufuo. Maana yake alikufa na akafanyaje? Akafufuka. Mwalimu tupe.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Isa Yesu alama ya nini?
ni alama ya kiyama, kuwa ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
Ehe, ehe, ndiyo, ndiyo.
Msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uthibitisho Yesu alikufa akafufuka.
Amen.
Nikirudi nitakuja na sherehe ya hiyo aya na mambo yatenda vizuri. Bwana Yesu awabariki.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Haya, asanteni sana. Sasa hatutakula muda zaidi kwa sababu nafikiri wakati wa swala umekaribia. Sasa tunamsimamisha mwenyekiti ili aweze kusimamisha upande wake pia.
Waislam takbir. Waislam takbir. Wakristo haleluya. Nafikiri swali limeulizwa na nilizungumza tangu mwanzo, wakati swali linaulizwa na majibu, wewe ndio utapima swali lilivyoulizwa, ile thinking capacity yako, yani ile IQ yako ya kufanya uweze kuelewa, hapa ndio inatakiwa itumike. Hapa ndio katika wakati muhimu sana. Yaani unapohangaika katika kutafuta ukombozi ule ambao tunauzungumzia kwamba kifo cha Yesu kweli ni ukombozi. Sasa hapa ndio utakuwa unajua yale majibu yanapotolewa kwamba je, haya majibu haya na maswali ni vitu vinavyofanana, yani vinaendana. Kwa hiyo wewe utapima kwa hiyo profesa, swali lako la nyongeza hapa, karibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mnajua kwa nini kashindwa kujibu? Mnajua kwa nini kashindwa kujibu? Hamjui. Wewe nikutege swali wewe utajibu wewe. Jamani, mimi nimekuja kuuliza habari za kiyama hapa. Hivi nyinyi wa Kristo semeni kweli. Huyu kajibu habari za kiyama. Nimekuja kuuliza hapa kiyama kitakuwa lini? Sijaja kuuliza kiyama kitakuwa lini mpaka uniambie kurudi kwa Yesu ndio kiyama. Sijauliza hivyo. Nimeuliza Kutoka 20:13. Biblia inasema usiue. Nikauliza Mungu alivyotuambia tusiue, alitukataza au alituruhusu? Anakuja kunijibu habari za kiyama. Sasa wewe ungesema tu aliruhusu au alikataza, ndio jibu. Ameshindwa kusema Yesu hapa kimekufa moja kwa moja. Ndio maana kanijibu habari za kiyama. Mimi siendi huko sasa. Huko siendi kabisa. 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu ili mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam. Safi.
Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Safi. Basi Wakristo, Wasabato, Wakatoliki, Waislamu, Yesu anasema tujifunze kwake. Tunataka tujifunze kwake. Yesu alikufa tarehe ngapi? Iwe kumbukumbu.
Wa alaykum salam. Takbir. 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 Yesu. Haya, naomba tarehe. Natangaza kifo cha Yesu. Maana watu wote hapa wametangaziwa Yesu kafa, si ndio eh? Haya, naomba tarehe. Karibu mwenyekiti mwenza.
Haya, majibu yapo. Majibu yapo. Nani atayatoa? Namleta kwenu mhadhiri.
Bwana Yesu asifiwe. Swali ni rahisi tu kwamba Yesu atakufa lini? Alikufa lini, si ndio? Tarehe, si ndio? Na mimi nikuulize Mazinge, kwa mujibu wa maoni yenu, ila sio msaafu, mnasema kwamba Yesu hajafa ila atakuja kufa. Atakufa tarehe ngapi? Unaona, majibu hauna. Lakini swali ni rahisi. Sasa twende vizuri, twende vizuri. Acheni kelele jamani, mtulie tu. Swali linajibiwa kwamba Yesu anasema na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake kwa fasiri ya msomi huyu, msomi ambaye amekaa amechunguza, amekuja na majibu ya kusema kwamba Yesu ana dhambi. Sasa swali, Qur'ani ituambie afu tupime kwamba Qur'ani na Mazinge yupi yuko sahihi. 19:19, mwalimu tupe Sura Mariam 19:19 ituambie, je, Yesu ana dhambi au hana dhambi? Mizigo yake ikoje? Na anapozungumza kwamba mzigo wangu ni mwepesi anamaanisha nini? Mwalimu tupe.
19 na ile aya ya 19 inasema, malaika akasema.
Ehe. Mwenyekiti, umma haujakaa sawa. Nilindie muda wangu. Ehe, mtulie vizuri tu. Ehe, 19:19 mwalimu tupe.
Ngoja, umeniambia mwenyekiti niwatulize, sijawatuliza.
Sawa, sawa.
Naona kama nyinyi mnalalamika nini? Hajajibu swali. Ndio anajibu. Subiri, ndio anajibu. Sasa yale manunguniko yenu, subiri mtapewa tarehe sasa hivi. Subiri. Ametangaza kifo, atatangaza na tarehe. Wewe msio na wasiwasi.
19:19 mwalimu tupe.
19 na ile aya ya 19 kitabu cha Qur'ani inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndiyo mwalimu. Malaika akasema, ili nikupe mwana takatifu.
Mtakatifu.
Swali, mtakatifu ana dhambi? Sasa hii ya kusema kwamba Yesu ana dhambi, SHEIKH MAZINGE, umetoa wapi ndugu yangu? Maana huo ni masafu. Haijasema Yesu ana dhambi, inasema Yesu ni mtakatifu, hana nini? Hana dhambi. Kwa maana yake hiyo, ndugu yangu alikuwa akibambanya na kumbambikia Yesu dhambi. Jamani, Yesu hana dhambi. Katika mitume wote, katika nani msaafu 124,000, ambapo huaminika kwamba mtume ni wa mwisho. Yesu katika hao wote hana dhambi. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa kwamba ana dhambi. Hiyo ni 47:19 imesomwa hapa. Anaambiwa omba msamaha kwa dhambi zako, kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Wapi Yesu ameambiwa kwamba omba dhambi kwa ajili ya wafuasi wako au Wakristo? Haipo. Kama ipo na silimu hasa hivi, na jina langu nitaitwa Saidi. Bwana Yesu asifiwe. Haipo. Halafu cha pili ameuliza kwamba Yesu amekufa tarehe ngapi? Halo jamani, mengine msichimbue, mna mtafutia Mungu visa. 29:29 Torati, mwalimu tupe. 29:29 mwalimu tupe.
29:29 Torati inasema ya kwamba mambo yaliyofunuliwa.
Ehe, yaliyofunuliwa kwetu,
29:29 mambo yaliyofunuliwa,
mambo yaliyofunuliwa kwetu sisi, ya siri ni ya Mungu.
mambo ya siri ni ya Bwana, ya Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele
Ehe, ehe, ni yetu sisi na watoto wetu milele.
milele.
Biblia haijasema tarehe, halo, ila imesema alikufa. Kwa hiyo ukisema Yesu kafa tarehe ngapi, uongo, haipo.